There are four areas. There are about four areas. Thank you, thank you. Amen. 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 Karoza baganda. Shata baseta rabaganda. Fashata baganda bashata. Fashata baganda. Fashata baganda. Kuna vitu unaona zinazaliwa. Weka mkono kwa tumbo, mkono wa kulia. Sema chochote kilifukiwa ndani. Ninazaa leo. Kuna kitu kizaliwa kwa watu. Hakuna ndungata ikogia hinya wa roho. Mtaanza kuponya watu. Haishakata. Mtaona mkitumiwa. I am raising men and women in the church. Watatumiwa kwa nguvu za uponyaji. The healing grace. Kata, kata, kata. Ni kama niwe inaelekea hiyo nguvu, pokea. Ni kama niwe hiyo nguvu inaandama, pokea. Inakuandama, ipokee. Utasikia mikono ikiwa miepesi. Utasikia kichwa inawaka moto. Ukuigua tarĩ kĩongo kĩrathũka. Inakuwaga hivyo nguvu za Bwana. Shekekekekeka. Rakata ninakataa. Hamutazuiliwa. Hatutazuiliwa. Heya, heya, heya. Heya, heya, heya. When the spirit of revival comes, it has no order. Inua umama mnete hapa. Nataka mkono umerushiwa roho ya kuparalyze. Mkono huo niweke nguvu za kuponya. Take Holy Spirit. Pigeni Bwana makofi ya kumpenda. Ikae chini. Kuna mambo manne utaandika hapo. You'll be praying for this week. Nitakuwa dealing the spirit which fights progress and growth. Hii haitafanya kazi hapa. Number one, the spirit of Midians and Amalekites. Judges chapter 6 verse 1 to 40. Fighting our harvest and the labor of our hand. Number one, the spirit of Midian and Amalekites. Holy Spirit. Nataka kila mtu unajua ako under the influence of the Holy Spirit. Shatabaganda babu. Hata Pastor Joel tunamuombea neema. Ile makanisa tutapanda. Zitakuwa zina grow na speed kubwa. Biashara zita grow with speed. Number one, tunatangaza the spirit of Midians and Amalekites. Judges 6 verse 1 to 40. This is the spirit fighting our harvest and the labor of our hand. Isaiah chapter 62 verse 8 and 9. Bible inasema hii ni roho inagojea upande ulimie, bata wakati wa kuvuna inasema no, no, inaharibu. Kuna watu juzi wamelima mahali, walilima melon, they invested a lot of money. Ilikuwa iharvestiwe tomorrow, Monday, Friday na Saturday, dofu ilala kwa hiyo shamba. Matunda ilikuwa wapate 600,000, they only get 64,000. Ilikuwa imeiva, imetandaka. Niliona kwa picha, niko nazo hapa. Nothing came out. Today in the name of Jesus, Mungu aliyeinua Gideoni apigane. Na naongea kama watu tuko hapa zote. Na muwe na imani na kanisa lenu. Kuwa na imani na mtumishi wa Mungu. Maana Biblia inasema ukibelieve in God and your servant utafanikiwa. Lazima tupigane na hawa wa Midiani na wa Amaleki. Biblia inasema alimuinua Gideoni purposely asaidie Israeli wakipanda wanavuna. Amen. Aspirity na kugojea. Ukitaka kujua, wale vijana mko hapo, ukitaka kujua the value of a mother. And I was either kama Kenyatta Ward 3, uone how women are suffering with their children. Na hivyo ashaikuwa hospitali, anakaa mwezi na kitu. Tukiwa na hii church, mtoto wangu amekunywa sewage. Nilikuwa naombea watoto wa watu wanapona, wangu anabaki hapo, anadhoofika akafanyia sijui kama alikuwa kilo 4. Wewe unakumbuka? So ukitaka kuona faida ya mama, hivyo unaona mama akiteseka na hawa watoto, hivyo ndivyo mama yako aliteseka na wewe. Never joke with your mother. Take your Holy Spirit. Can somebody receive grace? Kuna mtu anapokea, acha na yeye. Acha alale hapo, acha na yeye. Don't trouble people. Don't trouble people. And when inasema where the Spirit of God is, there is freedom. Sema amen.
Aliambia Gideon, nimekuinua purposely. In Isaiah 62 verse 8 and verse 3, the Lord has sworn by his right hand, by his mighty arm, never again will I give you a grain as food for your enemies, and never again will your foreigners drink the wine for which you have toiled. Verse 9 inasema ya kwamba uliyefanya kazi ndio utavuna na utakuja kufurahia kanisani. Tulikuwa tunakuja hapa na mavuno zetu. Sema amen. Tulikuwa tunapeleka vitu zetu zile ambazo tunafanya kazi nazo, tunatoa pesa sadaka on when Friday tukimaliza mkutano ya Kasarani. Tulikuwa tunaweka tools of business hapo. Na niona watu wanaleta magari. Wanaambia watu wale wako na kakisu wapeleke pande hii. Pokeni neema hiyo. Pokeni neema hiyo. Maana mtu anapeanaga kile amepokea. You cannot suffer higher grace then your church remain to the low level. Hamutapanda wengine. Nakwambia kile kimefanyika leo ni vile sasa mara mingi macho yetu ni limited. That the spirit you are fighting inazuilia. Huwezi ukalea mtoto wakati amekuwa miaka 20 ndiye shetani anakuja kuchukua. I refuse in the name of Jesus. Wamama weka mkono, sema kusema nimekataa. Wanaume inua mikono. Wamama weka mkono kwa tumbo, wanaume tuinue, tuseme Bwana Yesu, uzao wangu lazima nifurahie kwa jina la Yesu. Deuteronomy chapter 28 and verse 3 and verse 4. Nasema ya kwamba and I shall bless your womb. Spirit number 2, the spirit that fights against our promotion. Kuna roho inapigaga kuinuliwa kwa mtu. Yaani ukae tu ukiwa tu umekaa level moja, area moja ya kiroho, area moja ya biashara, area moja kazini, hawana shida. Lakini biashara ikienda kuinuka, the spirit that fight promotion. The Bible says in the book of 2 Samuel. Naenda kwa haraka because of time. Mungu atujalie kesho utaangalia jioni. 2 Samuel 17, 2 Samuel chapter 5 verse 17 up to 25. Inaitwa the spirit that fight against our promotion. Promotion, Psalm 75 verse 6 inasema promotion does not come from east or from west. So you cannot, kama uko na Mungu, we need to see your progress. There must be promotion in your life. Mtaniambia amen. Amen. Kusema hivyo nasema mchungaji, ninapokea. Ukiona maisha yako haina promotion, kuna kitu kinakupinga. Bible inasema in the book of 2 Samuel, tutasomea nyumbani 17 and verse na up to 25. Inasema wakati maadui, Samueli wa pili 5:17, waliposikia Daudi ameanoitiwa awe mfalme, walijipanga wakuje wampige. But he prayed. Yani kuna pepo haitaki. Philistine heard that David had been anointed king. Israel, they went up in full force to search for him. But they heard about it and they went down to the stronghold. Daudi alienda kanisani kuomba. Naombea mtu mmoja hapa na familia yako. Ngai aromwambararia kiwango. Mungu awanyanyue kiwango fulani. Hizo roho zinakataa kuinuliwa, nazipinga kwa jina la Yesu. Mimi naombea mke wangu akuwe promoted. I pray for my children. I pray for my family. I pray for the womb of my mother. I pray for some promotion. Na ukubali wiki hii tutapigana na hizi maroho from kesho mpaka Sunday. Sema amen. And number 3, the spirit that fights our destiny helpers. Kuna roho inatumangwa kwako imonte destiny helpers. Wale watu, unajua you need three powers for you to succeed in this life as a believer. One, you need the power of God. Act of Apostles chapter 1 verse 8. You shall receive power when the Spirit come upon you. Number 2, you need the power of men, the help of men. Unafaa kusaidiwa na watu. Bible inasema Samueli wa kwanza chapter 10, verse 24 to 26. Wakati Samueli alianoint Saul, watu walimfuata. You need the power of God and the power of men. Number 3, you need the power of money or finances or financial muscle. So setani anaweza kuwa na kufuata. Hata kuna rafiki anaweza wekwa kwako, kazi yake ni kumonta. Anybody anaweza letwa kwako na Mungu akiwa amepangwa awe destiny. Katika Samueli wa pili 3, in the book of Second Samuel chapter 3, tunaona Daudi. Unaona ya kwamba kulikuwa Daudi yako peke yake, mtasoma. Kuna mtu anaitwa hapana, katika tunaanzia na destiny. Hawa watu wa kusaidia kuko na group tatu. Group number 1 wanaitagwa destiny connectors.
Hawa ni watu tu Mungu analeta wakushikanishe. Wao wanaweza kuwa ni watu wa kawaida, hawana chochote, na shetani anawajua. Ndio usidharau mtu kwa maisha haya, sababu kuna pepo inakuonyesha kudharau watu. Semeni ishindwe sana. Usidharau mtu. Anaweza kuwa hana pesa, hana masomo, socio-economic status yake iko very low, lakini anaweza kuwa anointed by God to be a destiny connector. Wafalme wa Pili chapter 5 inaongea about yule maid aliajiriwa kwa Naaman. Ni msichana wa nyumba. Mungu anaweza leta hata mtu kufanya kazi kwa nyumba yako, lakini mimi sioni kama hata wale tunaletwa tufanye kazi na wao ni watu wa kawaida. Huwa analetwa. Mimi ukiletwa kwangu ujue you have an assignment. Haujaletwa kwangu kugaga, lazima maisha yako ibadilike. Semeni amen. Msichana wa kazi, Bible inasema ya kwamba huyo msichana ndiye alisaidia, ni Second Kings chapter 5, ndiye alisaidia Naaman. Haya hakuwa na uwezo, alimconnect kwa pastor wake. I pray for everybody who can connect you to your destiny. Hata kama ni mtu wa barabara, apokelewe leo katika jina la Yesu. Na zile daimono zinawapiganga zing'olewe katika jina la Yesu. Sema amen. Ya, kuna marafiki kazi yao ni kuangalia ni nani anaweza kuja kwako kusaidia. So kazi yao ni kuondoa watu. Leo na kuondolea marafiki fake. Every fake friend must get out of your life. Wana biashara wengi mnateseka sababu mtu anakumonta na anaona huyu akijuana na my friend atamsaidia. Sina dakika ya kuexplain, maybe Mungu atanipa nafasi kesho jioni. Wa pili wanaitagwa destiny helpers. Kuna destiny connectors na destiny helpers. Hawa destiny helper hawakujangi na mali, wanakujaga na watu. They bring men. They bring men. Wanakujaga na watu. Samueli wa pili, Second Samuel chapter 3. Ukisoma verse 9 inaongea kuhusu mtu anaitwa Abner. Abner wamekosana na Ishiboshethi, na wakati wamekosana na Ishiboshethi, sio Mefiboshethi, Ishiboshethi. Na Ishiboshethi ndiye amekuwa ameoa Mika, alikuwa amepewa David. So you know the story. Sasa Abner alikuwa komanda wa Saulu. Walipokosana aliambia Ishiboshethi, alikuwa mtoto wa Saulu, ninabeba Israeli wote ninawapelekea Daudi. Mimi nakuombea leo Mungu akupe mtu atakuletea watu. Simushike katika jina la Yesu. Kuna watu wakikuja kwako maisha yako inaweza kubadilika. Sema amen. Wanasemanga if you claim you are a leader and nobody is following you, you are just making a walk. So Abneri akabeba Israeli mzima awapelekee Daudi. Lakini katika camp of David there was a wicked man by the name of Joab. Joab hataki mtu yoyote atakuja kwa Daudi na msaada. And you know from verse gapi? You know from verse 20 na verse 27. Bible inasema verse 20 ya Samueli wa pili, because of time. And when Abner who had 20 men with him came to David, who is a commander of army. Mtu ametoka amekuja kuniambia, pastor, nitasimama na wewe. Then on the way kimutu kinatokezea kikamwambia ameenda wapi? Alimfuata akaambia analeta watu wote. Kuna watu kazi yao ni ku make sure wale watu wamekuja kusaidia wanawaondoa. Wengine wanawaondoa na maombi, wengine na vituko, kuharibia jina. Hii wiki hii tuombe mambo ihame katika jina la Yesu. Let Abner come with his men. Na Biblia inasema alimfuata. Weka verse 27. Alipomfuata, you know what happened? Alimsalimia. Akimsalimia kifua, alichukua panga akamdunga kwa tumbo. And he killed the guy. We need men. Tunahitaji watu. Pastor Kenyatta hata akiwa na anointing kubwa, he need men. Hiyo biashara yako inahitaji watu. Unahitaji watu Karaja wanaabiana, tumekuletea hawa tu tuwaambie unauzaga baret. Hivyo tu aseme awalete. Mutiranyita, amushiki, hamkamati. Yaani mtu alete watu waambie mnaona huyu anafanyanga hivi. Awaache kwako. Pokea neema ya watu. Pokea neema ya watu. Na yoyote ameasainiwa, any spirit, kazi yake ni kuondoa watu. Hata hiyo roho iondoke katika jina la Bwana.
And you know what happened? Now when Abner returned to Hebron, Joab took him aside into the gateway. Alimkuta kwa barabara, as though to speak with him privately, and there to avenge the blood of his brother Asahel. Na kuna roho ya kutokusamehe. Joab stabbed him in the stomach and he died. Yaani umesimamisha mtu kwa gari ameshuka na anakuambia tumekuja kusaidia mtu wenu, tumekuja kusaidia pastor wenu, tumekuja kusaidia your boss, tumekuja kusaidia hii company isonge mbele. Mimi naombea watu wakuje kwako na kuombea mtu alete watu kwako. Hata kama ni kibanda, ambia watu huyu anauzaga mboga mzuri. Hata kama ni machungwa uanze kuendea na lori. Tondu ni kuri andu marehwo. Naitwa destiny helpers. Hawa wanakujanga na watu na wanataka waliambia nitapeleka watu kwa Daudi na tutamfanya mfalme. Alimpeleka kando akamdunga kisu. Abner died. It pained David. Verse 29, David akasema ya kwamba, verse 29, my soul, may his blood fall upon his head, Joab, and upon his father's house. May Joab house never. Mpaka Daudi akamlaani. Alimwambia nyumba ya baba yako isikose mtu ambaye ako na kidonda, mtu anatoa damu, mtu anatoa kadamu miaka yote, mtu ako na ukoma na mtu ambaye anatembea na crutches. Na mnajua hizi ndizo maombi tunaombeagwa milimani na wachawi. Wanasema atatoka na damu, atajeruhiwa, atatembea na miti. Nilipokuwa kuna mtu alisema Kenyatta ndagetwara, Kenyatta hatajitembea milele, ataishi kwa wheelchair. Na ni mhubiri. Ilibidi toka kwa nje nikapiga picha nikaambia wapendwa, si uko kwa wheelchair. I refuse every curse of the devil. Na akaweka laana ingine ya kwamba na kusikose mtu kwa hiyo family ambaye, yani hiyo family kusikose mtu amekufa na kifo ya kuuliwa. Yani unasikia huyu aliuliwa na hapo, alipigwa risasi, aliuliwa na hapa. These things are curses. I think ni vile hatuna time, tutasimamia kesho hapa. Na mwisho akasema au who lack food. Na kwa hiyo family kusikose mtu ambaye hawezi jipea chakula. Inua mkono sema Bwana Yesu, kama kuna jawabu kwa familia yetu aliyefanya tupate hizi laana, leo nimeomba zivunjike. Yaani kwa hiyo family haukosi mtu ambaye hana mguu, mwingine anatembea na mikono, anatembea na wheelchair. Ni laana. I refuse in Jesus name. Na Bible inasema ya kwamba wao wanaitwa destiny helpers. They bring human resource. Wanakuletea watu. Naomba Mungu akuletee na aniletee katika jina la Yesu. Na number 3, they are what we call destiny supporters. They bring their wealth. Destiny supporters wanaletaga utajiri wao. Anaweza kosa kukumuona, lakini nakwambia hiyo kitu unafanya au support you. Mtu anaitwa Hiram. Hiram. Naenda kwa maana masaa imeisha. Hiram ni Samueli wa pili 5:11. Aliposikia Daudi anajenga nyumba. 2 Samuel chapter 5 verse 11. Kuna watu wanaweza guzwa na Mungu akusapoti na pesa. Mimi nawaomba Mungu anitumie kwa jina la Yesu. Si upokee pesa ya kunisapoti. Receive money kabla tuende nje, receive it. Become my Hiram. Na ukiangalia hata zile family ziko na majina kama Hiram, hakunanga Hiram maskini. Usaiona Hiram muthini? Kwa nini unajua kwa nini kule tumetagwo Hiram na huko kwenu? Angalia hata kwa bare ya Hiram. Nani anajua bare ya Hiram kwenu? Ni athini? Sema amen. Unajua watu wa zamani wakiwekea watoto majina, walikuwa wanawekea majina ambayo iko na reverence. Mimi nimeitwa Francis. My grandfather alikuwa wale watu wa kanisa wa kusemesha watu. Wanasoma ili wabatizwe na wekelewe mikono. So walikuwa wanachagua majina hata ya watoto. So mimi Francis ni jina yake. Ni Francis of Assisi, a saint. So imani ya babu alikuwa Francis, wote wa Mwangi watakuwa saint. They will be great men. They will be great leaders. Ni siku hizi watu wanachagua tu majina kuuliza inamaanishaje? Anyway, hatuna shida na hiyo, tuache na praise the name of the living God. And now Hiram king of Tyre sent a messenger to David along with the cedar, rocks, and the carpenters, and the stone masons, and they built.
Biblia imo leo ukisoma in the book of Nehemiah, Biblia inasema mfalme alimwandikia barua akamwambia, na upite kwa governor akupee barua za forest, upite Kinari. Ũngĩheo marũa ma Kinari. Ukipewa barua, kuna neema ninaachilia adhuhuri ya leo, mtakutana na Hiram atakuandikia barua, seme hiyo. Daudi anataka kujenga nyumba, Hiram hata hakuji, alituma mafundi. Pokea neema ya watu wanaitagwa destiny supporters. Hii mountain tunaiombea. Destiny supporters will be here in Jesus name. Na kabla wainja wakuje, ninakususpect you are going to become one of my supporters. Hallelujah. Hata mimi naomba Mungu anifanye destiny supporters. Sinitaki kuwa pastor ambaye tu ni wa kusaidiwa. Nataka niwe siku moja nijengee mama mzee nyumba. Amen. Nijengee mjane nyumba. Hey, nisomeshe mtoto fulani. Nataka kuihoera. Luke chapter 8 verse 2 inasema na hao ndio wamama walikuwa na support Yesu na mali. Sio hawa mama wainuliwe kwa hii kanisa katika jina la Yesu. Philippians chapter 4, I think from verse 5 inasema ya kwamba and you have been partnering with me. And Philippians chapter 4 from verse 13 to verse 19. These are people who comes only to support you. So kuna daimono huwa zina make sure every destiny helper, destiny connector, destiny helper amekaa mbali. We refuse in Jesus name. Daudi aliambia Joabu, umenitendea vibaya. Unifanyie hivi kwa nini? Uniondolee wale watu wangenisaidia. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kukuondolea mtu yule alikuwa ametumwa akusaidie. Haunisaidii na anayekuja kunisaidia unaniondolea. From tomorrow hizi maombi tutazililia Mungu mahali hapa. Uga Yemeni. Wala mnafanya Gikomba, Mungu anaweza kuangalia kuulize, nikikupea mizigo unaweza kuwa unauza, unanilipa? Akwambia tafuta nyumba, anamwaga mizigo ya milioni 1. Yeah, I know of a brother tulikuwa tunashiriki naye. That's what happened. Mnigeria alimuuliza, juu mizigo yangu amekataa kununua, nikikuaminia container yangu utauza, nitauza. Wale walikataa ndio walinunua. Na within one week alikuwa amepata faida ya 3 million. Na si kama ashaifilisika, ni asokera kwa thina ringi. Alifilisika tena? Siwacha niwakaribie. Nyosha mkono sema Bwana Yesu, yoyote ametumwa na Mungu anisaidie, namba yangu aipokee kabla tupatane. Nataka mtu mmoja, nataka Hiram. Number 4, the spirit of conspiracy. They plan evil against you, against your knowledge. The spirit of conspiracy. They plan evil against your knowledge. Watu wengi hamujainuka sababu kuna watu huwa wanatengeneza conspiracy. Kwa jama na hujui inapangwa. Sitahubiri sana because of time. Matendo ya Mitume 23 kianzia verse 9 to 33. Bible inasema namna gani? Ati watu 40 walipanga kufunga, kukula na kukunywa. Na walisema ya kwamba tutafungua tutakapomuua Paulo. There was a greater pro. And weka verse 10. Na unajua Ezekieli 11, hata ilikuwa tunasomewa na Gideon hapa Tuesday. Bible inasema kuna wazee 25 wanakaa kwa mji wanasema hapa hamtajenga, hapa hamtasaidiwa. The dispute became violent. Weka verse 12. The next morning the Jews formed a con. Ni unapangiwa vitu na watu tu mnakula na wao. Ai, tunaomba this week. Andũ arĩa mabanga maũndũ hitho-inĩ maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kila mikutano inapangwa kinyume yako kwa siri. Leo tunaiharibu katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusikata. Haujasoma Deuteronomy chapter 28 verse 7 inasema namna gani? Watakuja na njia moja, watatawanyika na njia saba. Mahali nafanya kazi there is a conspiracy. Wengi washainyang'anywa duka, hata mtu ashainyang'anywa bwana, watu washainyang'anywa mke, watu washainyang'anywa pesa. Conspiracy. Weka hapo conspiracy, rudisha hapo. They will gather that against you will rise against you, will be defeated before you. They will come at one from one direction, but they flee from seven ways. Rudisha hapo. I'm very sorry, tumechelewa jameni, lakini si naona wanafanya kazi. Si ni vizuri tutoke hapa kama tumefunguliwa wapendwa. Hallelujah. The next conspiracy had bound themselves with an oath not to eat or drink until they have killed. Na walienda kwa high priest wahubiri.
Wakasema hivi, ukisoma hapo chini, walisema edeni kwa komanda, muandike barua mseme katika zile vitu tumemwandikia ya kumstaki, kuna kesi hatukuwa tumemsikiza, muachilieni. Bible inasema walikuwa wamepanga Paulo akitolewa Industrial kabla aletwe pale Makadara ama pale All Saint Cathedral, si hapo tuseme mahali kuna kanisa kubwa ama All Glorious Cathedral or More Powerful Cathedral, maana walikuwa analetwa kwa kanisa. Walikuwa wamepanga akitolewa Industrial, katikati ya Industrial na kupelekwa hapo, watakuwa wamemuassassinate. Unless Mungu atulinde with this spirit, unaweza kaa na umaskini mwingi sana hii Kenya. People can conspire evil things against you. Unanyang'anywa promotion, unanyang'anywa mamlaka, unanyang'anywa duka ya kazi, hadi wanapaka mtu matope, wanakuharibia jina. Hey, conspiracy. Wasichana wasainyang'anywa wanaume wa kuwaoa, jama inapangwa na anaharibiwa jina. Anaambia olewa huko, olewa, lakini ujue ni familia ya wachawi.